Yes, asanteni sana. Kwa majina naitwa Majona Tea, Speaker wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. And as we all know that we have been mourning since last Wednesday. It's exactly one week since we lost the kingpin of Africa and the whole world, Raila Amolo Odinga. Na serikali ilitupea 7 days kumourn na zinaisha leo. So sisi kama bunge ya Jacaranda tulikuwa tumeenda break, but ilikuwa inafaa turudi kesho. But kuna some statement zenye zinamekiwa na some leaders kutoka hii nchi, some part of this country, zenye statement za kuincite wananchi na ni za kurudisha hii nchi nyuma. So sisi kama bunge leadership tumeamua tusimame hapa na tutoe statement zetu kuhusu hao viongozi wenye wanaongea mbaya. Watu wa kwanza ni wale watu wenye walienda kwa social media before Raila kufe 2 weeks. Kuna wale viongozi waliongea, na hao viongozi tunawajua, na mlituambia kwamba Raila Amolo Odinga amekufa na mkamweka kwa sanduku na mkamzika. Tunawajua, si eti hatuwajui. After that, after 2 weeks Raila Amolo Odinga akakufa. Vile alikufa, kuna watu same same individual walichukua familia ya Raila wakaweka kwa mitandao, the son of Raila Amolo Odinga, mkaweka kwa mtandao, mkaanza kummock. Tunawaona na tunawajua na tutawakujia. So sisi kama leadership ya bunge la mwananchi Jacaranda, ni lazima tumeamua kwamba ni lazima Raila Amolo Odinga aheshimike. Vile alikuwa anaheshimika akiwa hai, still ataheshimika akiwa wapi?
Kaburini.
Akiwa marehemu. Na Raila hawezi itwa marehemu. Raila ni hayati.
Emeritus.
Yes. Kuna marehemu wako Mama Lucy Mochari,
Kama Kibaki.
but kuna Raila ni hayati. Tunajua pale penye wanaendanga. Mtu mwenye anaitwa marehemu kama huyu governor wa Nyeri, Mutahi Kahiga, hiyo statement yenye alimake, it's a strong statement na ni message kwa mtu yoyote mwenye anatoka Western Region.
Nyeri, Mutai.
I'm talking about Western Region as a whole, Nyanza plus Western Province. Na tunasema hivi, sisi wanga hatuchokozi mtu na hatujaienda kwa mlango ya mtu kuchokoza, na tunakulanga jasho yetu. Mababu zetu walitufundisha kukula jasho yetu. Odinga Odinga, Jaramogi Oginga Odinga na Masinde Muliro walitufundisha kukula jasho yetu. Kutoka hiyo time sisi huwanga tunakula jasho yetu, hatujaibia mtu, hatujai nyonga mtu, tunakulanga jasho yetu. But ni lazima leaders wetu waheshimike. So naenda kupea watu watano, una make your statement kucondemn the statement ya Mutahi Kahiga, the governor of Nyeri, na tunataka kuomba MCAs wa
Nyeri.
Nyeri, Nyeri County, tunawapea 7 days mkuwe mmeng'oa huyo jamaa kwa hiyo kiti. Hatuwezi endelea, hii nchi haiwezi endelea na viongozi wenye wanaongea matope hivyo, alafu tunaambiwa ni nchi yenye iko na uhuru. So the first one ni Oria.
Oria Tibim.
Sawa. Thank you very much, Mr. Speaker, sir.